Bwana, katika utani wa hapa na pale, Ommy Dimpoz Omari katika kumwelekeza kuhusiana na uzinduzi wa album wa Harmonize, ambapo asilimia kubwa sana watu wengi walikuwa wanahoji kati ya Ali Kiba lakini pia na Diamond kuweza kuonekana katika uzinduzi Mlimani City, japokuwa watu walikuwa wanaamini kwamba Diamond hawezi kutokea, na hata pia Ommy Dimpoz Omari pia alijaribu sana kumweka rafiki yake na mshikaji wake na kuzidi kumkumbusha kuweza kushow love na ili mradi zile chuki, lakini pia na ugomvi ambao pengine watu hawauhitaji katika mziki wetu sasa hivi wa Bongo Flava. Na ndio maana pia Harmonize alijaribu kuweza kuwa invite wasanii wote wakubwa, huku katika ile top list wasanii wakiwemo kuanzia kwa wadada Zuchu na Nandy, yani ndani ya meza moja Diamond Platnumz, lakini pia Ali Kiba, bila kumsahau pia na Rayvanny Vanny Boy, ambao kwa asilimia kubwa yani kuwaweka sehemu moja tena katika uzinduzi, basi itakapo kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea, lakini hatimaye inakuja kutokea katika uzinduzi wa album ya Harmonize. Of course kila mmoja anategemea kupata radha, lakini pia na ile exclusive wanasema kwamba melody kutoka kwa Harmonize, kwa sababu pia hata rais wa nchi ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan pia naye yumo, lakini pia na viongozi kadha wa kadha wakijaribu kuzidi kusapoti sanaa yetu ya Tanzania, haswa kwa kijana Harmonize Konde Boy Jeshi. Lakini cha msingi mpaka this time around live kabisa ni kwamba unachotakiwa kufanya ni kuzidi kustay connected na Hatuboi Media, lakini cha msingi ni kuzidi kushow love, lakini pia kustay tu na kustay calm kwa album ya Harmonize. Shout sana kwa Konde Music Worldwide, lakini pia shout sana kwa mashabiki wa Harmonize. Tukutane kwenye comment, gonga like kama zote kama ni mshabiki mkubwa sana wa Harmonize, lakini pia na mshabiki mkubwa wa WCB, ila bila kumsahau pia na King Kiba na Rayvanny Vanny Boy, and this is how we do.